Ukiiona 50,000 ni kubwa, basi jua ni kwako tu, ila si kwa mashabiki wa Yanga. 50,000 kijana amekamata uzi wake murua na mashasha ambao ameridhika nao, uzi wa dark blue, uzi kwa ajili ya michuano ya klabu ya shirikisho barani Afrika. Nazungumza naye kwenye moja na mbili. Bwana, kwanza habari yako?
Safi, salama.
Salama. Naona umetoka kupata kitu yente.
Yenyewe hii
Bwana, umenunua shilingi 50,000 ama zaidi?
50,000 tu, haina kuongezeka hapa.
Bwana, tangu ufike hapo umefika saa ngapi mpaka unakuja kupata huu uzi? Umechukua muda gani?
Imefika kama saa 2 hivi asubuhi.
Je, changamoto ambazo umekutana nazo?
Changamoto da, foleni kubwa sana. Foleni, foleni. Shida kuipata hiyo jezi, inagombaniwa. Hii size yangu nimekosa, ndio nimepata size hii. Jezi zimeisha.
Kwa hiyo jezi zimeisha.
Jezi zimeisha.
Kwa hiyo unadhani mpaka kuelekea shirikisho jezi zitakuwa zimewasili zote?
Na
Wewe mapendekezo yako kuelekea klabu bingwa, si ndivyo? Ambapo ni tarehe 14 mnaanza. Mnadhani mpaka kufikia tarehe hiyo kila mwana Yanga atakuwa amepata jezi?
anaweza kupata kwa sisi uongozi wetu walivyojipanga wanapata. Tatizo sisi kwetu kila kitu kinaenda sawa. Hii imetokea bahati mbaya walivyotoa, wakujua kwamba watu wataitika namna hii. Lakini watu tumeitika vizuri, tumekuja watu watapata saizi yao mpaka tarehe hiyo itafika, wakati wao watapata. Wasio na wasiwasi.
Bwana, inauzwa 1000 na 50,000. Unadhani ni bei stahiki?
Bei sahihi kutokana na vitu na ubora wake wa hiyo jezi. 50,000 ni sahihi.
Na ikiongezeka?
Ikiongezeka zaidi, sawa tu. Ni ubora wa thamani wa iko kitu. Quality yake. Si unaona hii jezi yenyewe quality jinsi ilivyo, kitambaa chake. Hebu achukua kitambaa hiki afu angalia jezi zingine vitambaa vyao. Hii kitambaa hii inafanana na hii
Kwa hiyo jezi zenu ni bora kuliko jezi za ligi kuu NBC.
kuliko jezi yoyote Afrika.
Hebu naomba urudie.
Kuliko jezi yoyote Afrika hii, zaidi ya jezi ya Yanga Tanzania hii.
Kwa hiyo jezi ya Yanga ni bora kuliko jezi yote ya Afrika.
Jezi yoyote Afrika. Leta jezi yoyote unaijua wewe.
Hata Al Ahly.
Yoyote nimekwambia, sio hali yoyote unaijua wewe. Tafuta jezi zao ziweke, thaminisha na hii.
Bwana, hili foleni ambalo linatokea hapa, pengine utaratibu umeuonaje? Mapendekezo, utaratibu ambao uongozi waliuandaa kuchukua jezi, unauona ni rafiki?
Utaratibu uongozi waliuandaa vizuri, sisi wenyewe tu kugombania hizi jezi, lakini utaratibu waliwekea wenyewe, kwa sababu utaratibu waliweka kwa foleni, kila mtu aende kwa foleni, lakini mtu mwingine akitoka huko anaona kuchelewa, foleni kubwa, angalia foleni ilikofika, kwa hiyo anakimbilia huko, ndio unakuta production hizi.
Bwana, mimi napenda kushukuru.
Asante.